Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu sana kwenye darasa letu la leo. Leo nitazungumza kipande kimojawapo katika somo moja linaitwa upper structure, na ndani ya somo la upper structure kuna topic ndani yake inaitwa a family of four dominants. Ni vitu vingi, ni kubwa kidogo. Upper structure ni somo kubwa. Kuna topic ndani yake inaitwa ndio hiyo family of four dominants. Ni kwa haraka haraka nafikiri nishai kugusia pia kidogo. Upper structure, unaposema upper structure maana yake ni huku kushoto nashika kodi nyingine na kulia nashika kodi nyingine. Of course mara nyingi huku kushoto nakuwa nimeshika kodi ambayo ni dominant. Kwa mfano kama anaweza nikashika C dominant huku nikashika kodi nyingine labda C sharp au D hivyo. Huku nikashika triads nyingine au quarter chord whatever. Upper structure ndo kwa kifupi ni hivyo kwamba huku nashika dominant 7, huku naweza huku kwa upper structure inaitwa upper structure, upande wa huku juu naweza nikaweka chord triad nyingine yoyote, like maybe ni A au minor triad whatever. Ndivyo upper structure hivyo. Sasa kwenye hili somo la upper structure kuna topic ndani yake inaitwa family of four dominant. Sasa katika family of four dominant nitatoa kipande kimoja kidogo, alafu kwenye hicho kipande nitakufundisha kiconcept tena kidogo ambacho nafikiri na chenyewe unaweza kikakusaidia kwenye ku apply. Kwa ujumla family of four dominants maana yake tunazungumzia familia moja ambayo ina ndugu wanne kwenye mziki ambao wote wanaitwa dominant chords. Lakini wanazaliwaje hawa family of four dominants? Tuchukulie mfano, tuna diminished chord. Tuna hii hapa B diminished seventh chord. Sasa tunawapataje? Kutokea hapa ndio wanazaliwa ndugu wanne. Zinazaliwa kodi nne dominant ambazo zinakuwa huwa kwenye mziki zina mahusiano makubwa. Of course ni somo kubwa limo kwenye jazz, wanaojifunza jazz, wanaosoma jazz nadhani wanaweza wakaelewa. Iko hivi kwenye family of four dominants zinatengenezwaje? Tukiwa tuna diminished chord kama hivi, nikishusha hii noti hii, tuanzie noti hii, nikishusha hii A flat a half step napata G7 ambayo ya kwanza hiyo, kama unaweza ukapata kadaftari ukaandika mahali. Ya kwanza ni G7, ya pili, ya kwanza ni G7 tumesema, ya pili nakuja hii noti ya pili naishusha pia half step, napata E dominant 7 kama unavyoiona E dominant 7, lakini ni inversion hii sasa, maana yake ilitakiwa iwe hivi lakini imekuwa hivi kwa sababu tumeshusha hii noti hapa, ilikuwa hapa tumeishusha hapa, tumepata E dominant 7. Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa ni G7, ya pili ni E7 lakini katika inversion hii. Ya tatu tunaipata, tunarudi tena kwenye diminished yetu. Ya tatu ni hii noti ya tatu, nikilower half step napata C sharp dominant 7 ambayo ni hii, original inversion yake ni hii ambayo katika inversion hii sasa C sharp dominant 7, hiyo ni ya tatu. Nikirudi kwenye diminished yangu, kodi ya nne nitakayoipata hapa, nina raise hiki hii note sasa na ilower half step napata B flat dominant 7 ambayo inakuwa ni kwenye root inversion. Sasa zinafanyaje kazi? Tayari umepata kodi nne, una G7, una E7 hapo, alafu una C sharp dominant 7, alafu una B flat dominant 7. Mpaka hapo upo. Sasa tunakwenda zinavyofanya kazi, alafu tukitoka kwenye zinavyofanya kazi kuna concept sasa ya ndani naenda kukuelezea sasa. Zinavyofanya kazi ni kwa mfano upo kwenye key ya C. Natumia C kwa ajili ya mfano, ila unaweza ukanyumbulika ukapeleka kwenye ukafanya kufanyia kazi kwenye key zote na ikakusaidia. Kwenye key ya C tunajua tukichukua concept ya 251 Of course 251 ndio 251 ndio mama, ni progression mama kwenye jazz. Na hata kwenye baadhi ya nyimbo za gospel ni progression mama. Kwa hiyo 251. Kwa hiyo tunagundua kitu kimoja kwenye key ya C tuna 2 2 5 1, lakini 5 yetu ni G. 2 5 1, 5 yetu ni G. Kama 5 yetu ni G, tunakumbuka sasa kwenye family of four dominants tunao wanne. Kwa hiyo G akiwa G7 akiwa ni mmoja wapo. Sasa ndio tunaanza kutengeneza upper structure za G, lakini ni kutokea kwenye zile wale ndugu zake. Wa kwanza ndo tunasema sasa G over G, ukiwa na G7 huku tulisema ya kwanza kabisa tulisema kutokea hapa tulipata kuna G7 ambayo ndo G7 yenyewe sasa. Wa pili tulipata ni E7. Kwa hiyo ninaweza nikashika huku G7 huku nikashika na E dominant. Nikashika hivi, maana yake ile dominant ya kwenye E naweza nikaipatia hapa pia. Kwa sababu kimsingi nashika G7 huku nashika E7. Huku G7 huku kulia natakiwa nishike E7. Sasa hii 7 naipata hapa tu. Kwa hiyo naweza nikashika hivi. Kwa hiyo nikifika kwenye G ambayo ni 5 yangu, naweza nikapiga G huku nikapiga na E. Alafu nika resolve sasa kurudi kwenye 1. Kwa mfano 2 5 1, you see? Ndivyo zinavyofanya kazi. Kwa hiyo uhusiano wa kwanza tumeona ni G akiwa na E. Alafu ambayo hii itakuwa ni G, itakuwa ni G7 ambayo ina G7 ambayo ni G7 ambayo ina 13, alafu pia hapa ina flat 9. G7 13 au G13 ambayo ina flat 9. Kwa hiyo naweza nikasema ni G13 lakini ikawa ina flat 9. Ya pili tumesema ni uhusiano kati ya G7 pamoja na tulisema ya kwanza ni G7, ya pili tulipata G7, tukapata E7 ambayo ndo tumeitumia, tukapata D flat au C sharp dominant 7. Kwa hiyo kwenye G naweza nikafanya pia na C sharp, nikafanya hivi, huku nikashika C7 hivi. Kwa huku kushoto nikafanya G7, lakini huku nikafanya C sharp 7. Sasa nikifanya inversions naweza nikaishikia hapa au nikashika hivi. Kwa hiyo naweza nikafanya 2 5, see, 1 2 5 1. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye 5 kwenda kwenye 1 ndio G sasa anakuwa anashirikiana na wenzake, wanakuja wanatengeneza hiyo 2 5 1. Kodi ya tatu tulisema ndio hiyo ya B flat 7, huku G huku B flat 7. Ambayo pia naweza nikafanya au nikafanya hivi. Sasa unachagua inversion kulingana na melody ya wimbo wako au ni namna ambavyo inategemea sasa na unataka voice wewe ndio unataka isikikeje, voicing yako. Naweza nikafanya hivi au hivi. Kuna namna nyingi watu wanafanya katika hiyo. Sasa kutokea hapo mimi leo nimechagua nifanye kazi na hii ambayo ni G7, lakini huku unakuwa una nini? Una C sharp kwenda kwenye 1. Hii ndio nimeichagua leo kuifanyia kazi na natamani unifuatilie. Sasa leo nataka tuchimbe kidogo hapa kwenye hii 2, Hii sasa tunatumia ni G ambayo inakuwa ni G7 ambayo inakuwa ina flat 9 pamoja na flat 5. G7 flat 9 flat 5 flat 9 na nimeiflat ile 5 yake, maana yake ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 na flat 9, alafu 10 11, ni sharp 11. All right, ni sharp 11. Naweza nikasema sharp 11, naweza nikasema pia ni flat 5, whatever. Naweza nikasema ni flat 9 na sharp 11, it's okay. Au flat 9 flat 5, flat 9 na flat 5. Kwa hiyo inakuwa ni G7 flat 9 flat 5. Sasa nataka tu dive deep kwenye hii kidogo. 2 5 1 2 au 2, nikaongeza hii note hapa fresh tu. Kwenye hiki kitu kuna concept moja sasa ndo tunataka tuingie ndani kidogo kwenye hii. Nitakuwa na kufundisha na hizo nyingine, nikipata nafasi nafikiri nitagusia na hizo nyingine. Kuna concept nataka nigusie hapa kwenye upper structure ambayo inaitwa G7 ambayo ina flat 9 flat 5. Sasa hapa kuna concept kadhaa hapa zipo. Ukiwa unatoka kwenye 2 unaenda zako kwenye 5, unaenda kwenye 1. Sasa ukiwa kwenye 2 ukiwa unaenda kwenye 5 unaweza ukafanya, you see, kwa hiyo unaweza nikafanya, maana yake kwa tafsiri nyingine 2 nikiwa naenda kwenye 5 nafanya C major scale, lakini naanzia kwenye 4 ambayo ni F mpaka kwenye, na natoka hapa mpaka kwenye 3 ambayo hii mode ni kama nafanya mode gani, nimesikumbuki vizuri. Kuna Ionian, kuna sijui Phrygian, I don't remember. Kwa hiyo naweza nikafanya hivyo kwa beginning level, alafu nikashika hapa structure yangu ta C sharp, nikashusha hii noti, alafu nikaresolve kwenye 1. Kwa hiyo naweza nikafanya ya nitatolea mfano wimbo huu ambao naona ndio inakaa vizuri. Of course unaweza ukaipachika kwenye nyimbo nyingi nyingi, labda ile nimelifanya uliloniambia, nijenge hema ya kukutania, si mimi na watu bali mimi, ili tu hapo ukafanya tu nge tuongee hapo ili tu Unaweza ukaiweka hiyo concept hapo kama 5 kwenda kwenye 1 kwa beginning level. Nikienda ndani zaidi naweza nikaamua kufanya hii melody niliyofanya hii scale, naweza nikaamua sasa kuifanyia harmony kutokea kwenye harmonizing the six. Yani hii nikachagua sasa yani nadhani umenielewa. Nakuwa naenda hii kama hii inachukua na 6 yake, hii inachukua na 6 yake. Of course sasa ndo humo kuna masuala ya hizi nini, I mean kwenye swala la intervals sasa nakuwa nachukua ni kama relationship yake inakuwa ni kama hii na minus 6 zake au na 6. Of course zinakuwa ni 6. Sasa inaweza ikawa mfano kama hii ni minus 6 ya A, hii ni minus 6 ya B, hii ni 6 ya C, uhusiano wa 6. Hii ni 6. Kwa hiyo humo ndani kunakuwa kuna minus 6 na 6 kabisa na major 6.
Ukisoma somo la interval nadhani utanielewa vizuri. Kuna somo linaitwa intervals, ni beginning kabisa na mwanzo kwenye music theory huko. Ndo kuna masuala haya ya intervals kwamba hii na hii sijui hii unakuta hii ni major second, hii minor second, hii ni minor third, hii ni major third, hii ni perfect fourth, hii ni tritone au wanaita nini tritone au ni sana sana inaitwa tritone. Hii ni perfect fifth, hii ni minor 6, hii ni major 6, hii ni dominant 7, hii ni major 7, wherever. Kwa hiyo na baada then unarudi kwenye octave. Kwa hiyo unapokuwa una email hii scale inaweza nika sasa kuiharmonize kwa kutumia hizo 6. Kwa hiyo nikifika kwenye 2 naweza nikafanya, you see. Kwa hiyo nachukua concept moja lakini na navigate ndani ya hiyo concept sasa, natafuta vitu tofauti tofauti mpaka unakuja kutoboa, unapata vitu vingi kwenye concept moja. Kwa hiyo generally nilichokuwa nataka kukifundisha sasa kwa leo kabisa ilikuwa ni hiki. Yaani ni 2 5 1, narudia tena. Sasa mimi nimeongezea vitu vingine, nimefanya hizi grace note. C, A na F, B na G, C na A, D na B, E na C, F na D, mpaka ya mwisho ambayo ni G na E. Alafu nafanya koni to slowly. Hapa nafanya, naanza na vidole hivi, nafanya G na C, alafu naenda kwenye A flat, narudi kwenye G. Ninapotoka kwenye F naanza scale yangu sasa. Kwa hiyo nimelifanya lilonari, nijenge hema ya kukuta, si mimi na watu bali mimi. Yeah, sorry. Au unaweza kufanya kwenye jinsi wewe ulivyo mkuu. I hope mpaka hapo utakuwa umeelewa.